Rais William Ruto ametaja sekta zitakazoathiriwa na hatua ya kupunguza bajeti kwa shilingi bilioni 177 baada ya kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Afisi zitazoathiriwa kutokana na hatua ya kupunguza matumizi ya pesa za serikali ni pamoja na ofisi ya mama taifa, mkewe naibu wa rais na pia mkewe waziri mwenye mamlaka makuu ambao bajeti zao zimefutiliwa mbali.
Akilihutubia taifa hivi leo, Rais Ruto aliorodhesha huduma za serikali zitakazoathiriwa na kupunguzwa kwa bajeti kutokana na kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Rais alisema baada ya ukaguzi wa kina, serikali yake imeamua kupunguza shilingi bilioni 177 kutoka kwa nakisi ya awali ya shilingi bilioni 346 ambazo zingepatikana kupitia mswada wa fedha uliotupiliwa mbali.
We have since, after extensive consultations, struck a middle ground, and we will be proposing to the National Assembly a budget cut of not the entire 346, but a budget cut of 177 billion and borrowing the difference.
Rais alitangaza kuondolewa kwenye bajeti pesa za kufadhili shughuli katika ofisi ya mama wa taifa, ofisi ya mkewe naibu rais na ofisi ya waziri mwenye mamlaka makuu.
Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed.
Aidha, pesa za faragha za kufadhili shughuli katika ofisi kadhaa za watu mashuhuri ikiwemo ofisi ya rais ziliondolewa kwenye bajeti. Aidha, bajeti ya kukarabati mijengo ya serikali ilipunguzwa kwa asilimia 50.
The budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed, and the budget for renovations across government reduced by 50%.
Kiongozi wa taifa alisimamisha ununuzi wa magari mapya ya serikali kwa muda wa miezi 12 isipokuwa magari ya vitengo vya usalama.
The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended.
Katika kipindi hicho, sera mpya kuhusu safari za maafisa wa umma itabuniwa. Rais alisema mikakati hiyo itasaidia kukabiliana na hali iliyoko kwa sasa. Khalid Abdullahi, Darubini.